Bongo Trendy TV.
Yes, of course, tuko na mke wa Professor J. Shikamoo.
Marhaba.
Pole kwanza.
Asante.
Okay, leo tumekuja kumfanyia maombi bwana Professor J. Watanzania wote wameungana mama. Hii kwako wewe, faraja gani ambayo unaipata kwa Watanzania?
Nina faraja kubwa sana. Siwezi kuielezea lakini ni kubwa mno. Ni upendo wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana kwa huo moyo ambao wamewaandaa kama Clouds, kujumuisha familia na wananchi wote ambao walikuwepo hapa.
Pengine kuna watu wanatamani kufahamu hali ya Professor J hivi sasa, alipoanza na mpaka hapa alipofikia kwenye maradhi, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri sana. Sasa hivi yuko kwenye kurecover. Lakini kwenye danger hayupo tena. Yeah.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Sawa. Mara nyingi kulikuwa kuna hizi taarifa watu kusaidia, na Mama Samia Suluhu amesema atasimamia kuanzia hivi sasa mpaka atakapoendelea. Neno moja kwa mama yetu ambaye ameonyesha moyo.
Da. Mama nilishaongea jana na nitaendelea kuongea kwamba kwanza tunamshukuru sana mimi pamoja na familia nzima ambayo iko nyuma yangu. Tunasema asante sana kwa sababu ni upendo wa hali ya juu ambao wameweza kuonyesha katika familia. Si wote naamini wanapata bahati hiyo. Kwa hiyo tunasema asante sana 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 sana. Hatuna maneno mengi zaidi ya kusema asante. Yeah.
Pengine watu wengi nowadays wamekushikilia kama ni mfano kwao kusimama kidete. Mimi nakumbuka mama yangu alikuja Muhimbili akasema nimeona mke wa Professor J, of course anapambana sana, anani inspire. Imeonyesha kama yani kuna picha fulani ambayo imeonyesha kwamba kuna zile story kwamba mtu akiwa anaugua na mume wake wengine huwa hataki kuwahudumia, lakini kwako umeonyesha umeinspire sana wanawake wengi. Kwa hiyo una neno gani la kuachia wanawake ambao pengine wanapitia situation kama wewe ambao unayo
Kama ni wanandoa nadhani wanaelewa vile viapo ambavyo tunafanya pale kanisani tunapounganishwa na Mungu kwamba kwenye shida na raha. Sasa shida ziko nyingi ndo kama zile. Unapomwacha kwenye shida maana yake ni kwamba ulichokiapa hakikuwa sahihi. Yeah.
kwenye hii situation ambayo pengine unapitia? Ni situation kubwa sana ambayo pengine haija changamoto mja kukutana nao huko nyuma pengine ya kuumwa kama hivi.
Ni kweli haijawahi kutokea, ndo mara ya kwanza.
Pengine kuna watu wanatamani kujua labda shida ni nini hasa.
Yaani shida kwenye nini? Si anaumwa.
Yaani kuumwa pengine mpaka sasa hivi kuna watu wanatamani kujua yani maradhi ambayo anamsumbua profesa.
Anaumwa vitu vingi lakini kikubwa ni figo.
Pengine hali pia familia, watoto nini vile hivi sasa, hali kuhusu baba yao nini handles.
We are all very strong. The whole family tuko strong kama ulivyoona hapo na pale mbele. Tuko strong na tunaamini, tunamwamini sana Mungu na tunaamini kwamba ataamka tena aendelee na shughuli zake za kawaida.
Amen. Naomba basi tusimame kwa wale wote ambao tumefika kwa ajili ya ndugu zetu Haule, kwa hali na mali ambayo tumefika kwa kumheshimu, na vile vile nashukuru kwa ajili ya familia na kwamba Mungu azidi kuwatia nguvu. Kuna kabeti kamoja tu ambapo nataka tuimbe, cha kutumaini sina ila Bwana. Ni wimbo ambao uko very familiar, na baada ya kuimba hiyo beti moja, basi tutakwenda kumshukuru Mungu kwa yote ambayo yanayoendelea. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tunamwamini Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye huyo Mungu aliyemfahamu Ndugu yetu Haule hata kabla ya misingi ya dunia. Na ninamshukuru Mungu kwa waandaji wote pamoja na kila njia ambayo wanaitumia ili kuokoa uhai wa mtumishi wake Haule. Leo hiyo akasema hapana, tumtangulize Mungu mbele. Na hicho ni kitu kimoja kikubwa zaidi ya mengine yote. Watumishi wengi wataendelea kuja, lakini nashukuru Mungu kwa heshima hii aliyonipa kuweza kusimama na mimi kuwa mmojawapo wa kuomba afya na uzima juu ya mtumishi wa Mungu ambaye ametumika, kwa sababu watu wote unaowaona, wawe ni polisi, wawe ni wanasiasa, wawe ni viongozi wa vikundi vya aina mbalimbali, neno la Mungu linasema ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema, na tuko hapa kwa ajili ya utumishi wake kwa ajili ya mema, na tuko sisi wengine ambao Mungu ametupa neema kushughulikia masuala ya safari ya mbinguni, tuko mambo ya rohoni, lakini hapa tunazungumzia mtumwa wa Bwana kwa ajili ya mema, na tunaamini hilo. Kwa ufupi sana, ningependa kuongea nikinukuu katika kile kitabu cha Yohana, waraka wa 3 wa Yohana, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya njema. Mungu anapenda afya za watu ziwe njema. Mungu anapenda, anajua kwamba afya ya mtu ikiwa njema atakuwa na nguvu ya kuinuka kiuchumi, atakuwa na nguvu ya kufanya majukumu yake ya kila siku. Leo tumekusanyika hapa na familia, kila mmoja anaona kuna ugumu ambao umejaribu kutokea, yani kuna kiza kimetokea, lakini yuko Alfa na Omega, Jehova Shama, Jehova Nisi, Jehova El Shaddai, Jehova El Gibo, ambaye anaona mbali zaidi, yeye atashusha kheri. Kuna mtu mmoja ambaye nakumbuka anaitwa Ayubu, alipita kwenye kipindi kigumu na wa kila mmoja akaongea jambo lake. Mwingine anakuambia kwamba bado muda kidogo, mwingine akasema kwamba yumkini ametenda dhambi, kwa nini amemkuta mambo kama haya? Kila mmoja aliongea jambo lake, lakini Ayubu alisema jambo moja, ninajua jambo moja, ya kwamba mtetezi wangu yuko hai. Na kwa sababu tunajua mtetezi wa Haule yuko hai, na ndio maana tumekusanyika hapa kuungana na wote wanaompenda na wote wenye kumcha Mungu ili kuomba uhai kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maneno haya machache, naomba kila mmoja akanukuu hiyo waraka wa 3 wa Yohana. Na Mungu anasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Katika familia Mungu anataka ufanikiwe. Katika kazi yako ya mikono Mungu anataka ufanikiwe. Katika kila jambo. Na ninajua udhaifu unapoingia sehemu, basi unakuta mambo yote yanaharibika. Basi kwa wakati huu na kwa heshima Mungu, hebu tuombe wakati huu, tuungane wote kwa pamoja ili kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai na afya ya mtumwa wake Haule. Tuombe. Baba Mungu, ninalibariki jina lako kwa sababu wewe ni Jehova Shama, wewe ni Jehova Nisi, Jehova El Shaddai. Ulimwelewa mtumwa wako Haule hata kabla hajazaliwa. Alipokuwa tumboni mwa mama yake ulimbariki, ukamlinda, ukamtunza, akazaliwa salama. Watu wakasema mtoto wa kiume amezaliwa. Umemlea na kumtunza, ukampitisha katika elimu mbalimbali, pamoja na migogoro na misukosuko yote ya kiafya, ulimtunza mpaka siku ya leo. Lakini leo angalia mkusanyiko huu ambao uliokusanyika kwa ajili ya mgogoro wa afya alikuwa nao. Watu hawa wamekuja kuonyesha sympathy, wameonyesha solidarity. Watu hawa wamekwenda kushikamana pamoja na familia hii, kuitia moyo, kusema kwamba hamumuuguzi Haule peke yenu, bali sisi wote tunamuuguza. Na haya yote yametendeka kwa sababu ya wema na uaminifu wake aliyokuwa nao katika jamii. Mungu, ninaomba uaminifu wako upate kusimama. Wewe unaelewa mapafu ya mwanadamu, unaelewa figo za mwanadamu, unaelewa blood system ilivyo, na unaelewa kila kitu ambacho mwanadamu anacho. Tunachouliza ni kheri yako. Una uwezo wa kubadilisha giza likawa nuru, una uwezo wa kubadilisha nyeusi ikawa nyeupe, na ndio sababu tunalia kwa pamoja kwa ajili ya mtumwa wako Haule, ukapate kwenda kumuinua, ukaitazame familia yake, ukamwangalie mke wake, ukaangalie watoto wake, ukawatie nguvu katika swala hili, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, mfalme wa amani.
Ninakuuliza ukapate kuingilia kati, nikiweka na familia mbele zako Mungu, ukawape subra, ukawape moyo mkuu ya kwamba kisichowezekana kwa wanadamu kwa Mungu kinawezekana. Wakati mwanadamu anasema haiwezekani, Mungu anasema inawezekana, kwa sababu it is written all things are possible. Now we believe in possibility, not impossibility. We believe in possibility, not impossibility. That's why we humble ourselves unto thee and asking for goodness and mercy to be upon your servant and raise him from the bed. We thank thee, we glorify your name because you are an awesome God. We don't have any other God apart from you. We are standing here in front of this mercy, asking for your favor, goodness and mercy to be upon Haule. In the mighty name of Jesus we ask and pray. Tunasema asante kwa sababu imekuwa, asante kwa sababu imetendeka, asante kwa maana umeiona mioyo ya watumishi wako akimtakia mwenzako heri. Ni wewe uliyesema I'll give you a heart desire. Wewe ndio utakayeleta haja za mioyo yetu. Basi tunachotamani ni mtumwa wako Haule aweze kuja, mtumwa wako Haule aweze kuinuka, kwa sababu ulisema nitauokoa uhai wako na kaburi. Basi Mungu ukaingilie kati kwenye swala hili. Alafu Biblia inasema ya kwamba ardhi itakutema. Basi Bwana Mungu ukamteme mwanao na akapata kuinuka na akapata kuja together, akakae na familia yake na kuinuka. We humble ourselves unto thee and asking for goodness and mercy to be upon your servant Haule. In the mighty name of Jesus we ask and pray, and all of us let us answer amen.
Bongo Trendy TV.